Kuna kundi lingine la watu wanaosaidia vitu ambavyo vimechakaa. Yaani kuna mtu anakuwa na uwezo wa kununua nguo nzuri akapeleka kwa wahitaji, ila ili apeleke kwa wahitaji, kama ni nguo, ni nguo ambayo imechakaa, kama ni viatu, ni viatu ambavyo vimechakaa. Yaani kiuhalisia, yani in short, anapeleka vitu ambavyo hata yeye mwenyewe akipewa hawezi akazivaa. Sikiliza, aina ya utoaji hiyo haina thawabu mbele za Mungu. Hilo ni kundi la pili. Yaani mtu anatoa, anasubiri kama ni nguo anaivaa mpaka inachakaa, kama ni kiatu mpaka kinachakaa, yaani mpaka kitu kichakae ndipo anakitoa. Yaani kuna wakati ambapo hawa wahitaji tumewafanya kama sehemu ya kutupia uchafu, yaani kama sehemu ya kupeleka, yaani kama dampo la kutupia manguo yaliyotumika ambayo hayawezi yakatumika tena. Sikiliza, moja ya principle za kuwasaidia watu, toa kitu ambacho hata moyo wako unauma. Yaani ukiwa unamsaidia mtu, msaidie kitu ambacho mpaka roho yako ihisi kuumia. Yaani kama unatoa kitu ambacho hata moyo wako hautikisiki. Huo msaada wako jiulize mara mbili mbili.